Tumefanikiwa kumkamata mtu aliyefahamika kwa jina la Joseph Mzava. Huyu ana umri wa miaka 19, ni mkazi wa Kinondoni hapa jijini Dar es Salaam, lakini pia ni mwanafunzi wa chuo cha biashara yani CBE cha Dar es Salaam. Huyu amekamata kwa tuhuma za kujinasabisha kuwa yeye ni rais mstaafu, yani Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, na kufanikiwa kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu kupitia mitandao kwa kutumia laini za simu zenye usajili usio na majina yake. Mtuhumiwa huyu naye upelelezi wake umekamilishwa, anajinasabisha kwa watu, anachapisha taarifa mbalimbali, anajifanya yeye ndiyo Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete kwenye line. Atafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Swala hilo halikubaliki, ni kinyume cha sheria, wanachafua majina ya watu, wanachafua hadhi ya watu kwa kufanya vitendo ambavyo ni kinyume na sheria. Jeshi hili pia la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na hii timu maalum ya ufuatiliaji wa watu wanaotumia vibaya mitandao pamoja na hizi luninga za mtandaoni, imemkamata pia mtu mmoja ambaye amefahamika kwa jina la Lee Nai Yong. Lee Nai Yong mwenye umri wa miaka 48. Huyu ni Mchina ambaye anatuhumiwa kujihusisha na shughuli za kuingilia mfumo wa mawasiliano kinyume na sheria za nchi hii. Amekuwa akiingilia mfumo wa mawasiliano kinyume na sheria za nchi hii. Katika kufanya hivyo, amesababisha hasara serikalini ya zaidi ya shilingi 221,163,600. Mtuhumiwa huyu amekuwa akitumia vifaa visivyo rasmi kuwaunganisha watu kwa simu, kufanya mawasiliano nje ya nchi na kinyume cha sheria za Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Haikubaliki. Haikubaliki. Amekamatwa na vifaa vyake ambavyo anavitumia ambavyo haviko kwenye mfumo ulio rasmi wa kimawasiliano, na amesababisha hiyo hasara kutoa kwa serikali, kwa sababu hizi pesa anazichukua yeye na ni kinyume cha sheria. Watuhumiwa hawa wote ambao nimewataja, kila mtu kwa nafasi yake, wamekutwa na vifaa vifuatavyo. Tumefanikiwa kukamata simu 23 ambazo zinahusiana na makosa niliyoyataja, lakini laini za simu 437 za makampuni mbalimbali tofauti tofauti, laini za simu 437 ambazo amesajili kwa kutumia watu tofauti tofauti. Lakini pia tumezikamata kompyuta mpakato 6 ambazo zinatumika katika kutenda makosa haya ya kimtandao, SIM box 5 ambazo zinafanya diversion ya mawasiliano, badala ya kupita kwenye mamlaka rasmi ya mawasiliano, yeye zinakuwa zinakwenda moja kwa moja. Lakini zipo routers 3 na power bank 1 kwa kuhakikisha kwamba simu haziishi nguvu ya mawasiliano. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam pamoja na timu hii maalum wanatoa rai kwa wananchi kuwa makini na matumizi ya mitandao ya kijamii, lakini pia tunawakumbusha kuzingatia watu wenye hizi online TV, kuzingatia maadili ya taaluma ya habari na sheria Zinazohusika ili kuepuka kuchapisha taarifa za uongo, taarifa za uzushi ambazo zimekuwa zikizua taharuki, lakini kuchafua taswira na maadili ya hivi vyombo vya habari. Jeshi la Polisi ambalo ni moja ya taasisi ambayo ipo kisheria kusimamia sheria haitasita kumhoji, kumkamata, kumshikilia mtu yoyote ambaye anakiuka sheria za maadili ya jinsi ya kushiriki katika utoaji wa habari kulingana na taaluma yake. Tunaendelea kuwakumbusha watu wote kuzingatia sheria, kuzingatia kanuni na taratibu za matumizi ya teknolojia.